Na tunaona umevaa jezi ya zamani kabisa ya Young Africans.
Zamani kabisa kina nani anaitwa Donald Dogo Ngoma.
Ngoma wewe. Ukianza kwa majina yako pia.
Yanga kampa kampa tena. Naitwa Maneno Thomas, mwana mshabiki wa Yanga.
Mmeshinda leo goli 5 kuelekea kwenye dabi, tafsiri yake ni nini?
Hizi tano kawaida tu. Hata yule anayekuja ajiangalie. Hizo tano ni kamba. Hizo tano ni kamba ya watu. Hizo tano ni kamba ya watu. Zinamtafuta mtu hizo tano.
Nani huyo?
Kuna watu walikuwepa tarehe 8. Kuna watu walikuwepa tarehe 8, alikuwa atakiwa apigwe goli 8, wakakimbia. Sasa tarehe 5 tumetuma salamu ya 5.
Mmemsikia mshabiki wa Simba hapa anakuambia mnadekezwa.
Sasa tunadekezwaje sasa? Tarehe 8 si walikimbia wao? Sasa tarehe 15 sisi tukaomba sababu ya mpira kwa nini umeahirishwa tarehe 8. Sababu haikutokea. Basi tukawa sisi tuna msimamo mmoja kwamba na sisi tarehe 15 pangeni tarehe nyingine.
Labda kulinga kwako kote huku kuelekea katika mchezo wa dabi, hiyo nguvu unaipata wapi?
Simba sasa na mti wa mwembe huko nyuma ya nyumba yangu, sawa. Nikiamka hata usiku nimefunga taulo saa 8 za usiku na chuma na kula, hamna wa kunisumbua. Jamaa kwa anasema kwamba mimi nimemfunga Dodoma Jiji tawi langu, hata Simba tawi langu. Maana tano hizi kazichezea sana. Hizi goli kapigwa, yani kapigwa mara 4 mfululizo.
Naenda kwenye hii dabi bila Aziz Ki.
Hamna shida. Tuna wachezaji wengi. Wengi, kuna mnyama anaitwa Faridi Musa.
Dube naye kaumia.
Dube nina wanyama. Kwani leo yamefungwa magoli 5, alikuwepo Dube? Yani hakuwemo Dube, hakuwemo Aziz Ki, yumo nani ule. Mimi nilikuwa naomba hata wangechezesha kikosi cha pili. Huyu aliyetoka hapa mshabiki wa Simba huyu anajitetea tu. Ni hali ya
Unamwambia neno gani huyo shabiki wa Simba?
Huyu ni rafiki yangu sana, namuomba akaze tu moyo, tuwe wote siku ya dabi hapa.
Hamtakataa hiyo kuja tena.
Na wao sisi.
Hamtakuja. Nyinyi sasa. Nyinyi ndio mlianza.
Sisi tulichokuwa tumezamiria kimefanyika. Sawa. Imepangwa tarehe 25. Msemaji wao tarehe 15, tarehe 15 mipango ilikuwa haijawekwa sawa.
15.
Mipango ilikuwa bado. Mipango ilikuwa bado. Sio sisi, sio mimi naweka. Usiulize mimi ndio nilikuwa wewe tarehe 15 nani alipeleka timu tarehe 15 sasa? Simba alipeleka timu. Mipango ipi ambayo sasa nawaambieje? Tarehe 25 mje. Njoni tarehe 25. Mtu anakufa pale mbili, temwini kidogo sana. Nampiga 2 bila.
Ngapi?
2 bila. 2 anapigwa Simba kama amesimama 2 bila. 5 5 hamna, 5 hamna.
Bana, mimi nikiwa kama shabiki wa Simba, Oscar Lampard, kapteni wa Dodoma Sports, namuahidi huyu bwana akinifunga mimi hiyo tarehe 25, uwezo wangu wa fedha mdogo mimi nitamnunulia energy ya Azam wanyu. Uwezo wangu wa fedha mdogo nitamnunulia energy ya Azam wanyu akinifunga tarehe 25. Ila tu ilani yangu ipo pale pale kwa TFF na bodi ya ligi.
Unaona sasa?
Na watu wote waje watuambie tarehe 15 kumetokea nini.
Sawa, na wewe amekuahidi nini? Unamwahidi nini?
Huyu sasa huyu ni energy ile ile.
Wewe unamwahidi nini?
Na hata kunywa energy. Hata kunywa energy sasa mimi ameniahidi energy hata kunywa nini? Nawaambia hivi. Simba waje wasiogope. Maana nasikia msemaji wao anasema, oh, sisi mechi ya kesho jamani, karibuni mjaze uwanja, ndio mechi ya mwisho.
Mbona kama unaogopa?
Wameanza tena. Tunaomba waje. Tumemwandalia dozi ndogo tu, asiogope. 2 bila tu.
Utakuja lakini kuangalia Kidongo Arena au utaangalia sehemu nyingine?
Ndio ukumbi wangu mimi.
Jezi utavaa?
Jamani, hunijui jamaa yangu. Mimi ndio msukuma wa Yanga. Na.